Kupanda karibu miche 200. Niwaombe sasa tupande kwa uangalifu. Mche si mnauona huu? Naomba tunavyoukalisha kwenye shimo, mche ubaki na udongo. Kwa hiyo lazima tuwe na nyembe au kisu chenye makali ili uweze kuukata na kuondoa hili vizuri, ili mche ubakie na udongo. Ukiutenganisha mche na udongo, mche hautapona. Na ukiona umeutenganisha mche na udongo kwa bahati mbaya, huo mche usiupande, ili tutafute mche mwingine. CCM oye! Njombe oye! Kwa bahati njema, katibu wa CCM wa wilaya ya Njombe ameshasogea maeneo haya, naomba usogee huku kwangu, na mwenyekiti wa UWT wa wilaya. Leo timu yote iko hapa, na wenzenu nimeshawaambia mtakula na kunywa mpaka kulala mpaka kesho. Sogeeni huku. Katibu wa wilaya naomba uje huku. Katibu wa vijana wa mkoa, leo timu yote iko hapa. Safi sana. Mheshimiwa Katibu, kwa heshima kabisa, tumeshaanza ratiba yetu ya maadhimisho na hapa sasa tunazindua upandaji. Nitapanda mche wa kwanza, alafu baadaye tutaendelea wote. Lakini katibu wangu, uwe na amani, uko kwenye tawi lako, tawi zuri, tawi ambalo halina wasiwasi. Na nakujua vizuri, utakunywa vizuri, utakula vizuri, na hata ukitaka kulala utalala. CCM oye! Mzazi mwenzangu, maanake huyu mimi ni mzazi mwenzangu bwana, si mnakumbuka eh? Ehe, na wewe uwe na amani. Sasa umeshafika nyumbani kwa baba, kazi lazima iendelee. CCM oye! Sasa wakati wa kupanda tujitahidi tusitenganishe udongo na mche wenyewe. Kwa hiyo tufanye kwa umakini ili tupande halafu tufukie, na nitawaonyesha mfano. Hapa tayari karatasi hili linaondoka kama mnavyoona hapa. Unaweka hapa vizuri ndo unalitoa karatasi. Si mmeniona? Ili karatasi linawekwa pembeni. Sasa kwa sababu mche huu uko salama, lazima urudishe udongo huu, na udongo huu una mbolea, una samadi, lazima urudishe hapa. Unaporudisha lazima ufanye nini? Ushindilie vizuri hapa. Na ukiweza, kama kweli umefanya vizuri, unaweza ukaongeza kushindilia kwa mguu namna hii. Lakini zingatia usalama wa udongo uliobeba mche hapo katikati. CCM oye! Mche wetu umeshapandwa. Sasa utaratibu utakuwa hivi. Mstari huu utapandwa na mkoa. Sawa jamani? Utapandwa na nini? Unaofuata utapandwa na wilaya. Hii nataka nione wilaya, mkoa, tawi, kata, nani waliua miche. CCM oye! Kwa hiyo mkoa mkiongozwa na mwenyekiti wa wazazi wa mkoa mtapanda mstari huu na mimi nikiwemo. Sawa. Alafu wilaya tutafuata, kata mtafuata. Sasa kata, kama wewe ni diwani, tunakupeleka katani. Kwa kata mtakwenda kwenye kata, wilaya kwenye wilaya, tawi tawi ni kule mwisho. Tukimaliza tunapangiana kule tena mkoa, hivyo hivyo.
Mimi kwa majina naitwa Gerard Jonas Mpogolo, ni mwenyekiti wa wazazi mkoa wa Njombe. Leo tuko hapa kwenye kata hii ya Ramadhani, tawi hili la Itulike, kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi kama wazazi ndio siku yetu leo. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kupanda miche ya parachichi. Jukumu kubwa letu sisi kama wazazi kwanza ni swala la mazingira. Tunahamasisha sana wananchi kwa ajili ya kupanda miti kwa ajili ya mazingira. Sasa leo sisi kama wazazi tumeonyesha mfano tukiwa kwenye tawi hili la Itulike kwa ajili ya kupanda parachichi. Na zao hili la parachichi sasa hivi ndio limechukua nafasi kubwa. Kazi kubwa ya parachichi kwanza kwa afya ya mwanadamu ni lishe bora. Sote nafikiri tunafahamu ulimwenguni kote zao hili ndio limechukua kasi sasa hivi. Huwezi ukala chakula bila kuagiza parachichi. Kwa hiyo parachichi ni zao moja zuri. Kwa hiyo sisi kama wazazi sasa tumeona leo siku hii ni siku muhimu, tuchukue nafasi hii kwa ajili ya kupanda parachichi. Na mkoa wetu Unasifika sana kwa utapiamlo. Kwa hiyo sasa tumeona ni vema zaidi tuchukue jukumu hili la kupanda parachichi kwa ajili ya kusaidia ili kusiwe na utapiamlo katika mkoa wetu wa Njombe. Ya kuzaliwa kwa chama, Watanzania wanapaswa kukumbuka hasa kama tulivyokuwa tumesema kwamba sisi wazazi tumejikita sana kwenye swala la mazingira, na Mheshimiwa Rais anasisitiza sana sana swala la mazingira, hasa ukizingatia kwamba kwa mfano tunaambiwa kabisa kwamba kuna aina ya miti ya kupanda. Maanake ni kwamba ukipanda mti wowote ule unaweza kuharibu vile vyanzo vya maji. Kwa hiyo sasa tunachokifanya sisi ni kuhamasisha na kuelimisha wananchi ni miti gani, ni zao gani wanapaswa kupanda. Kwa hiyo hilo ndio jukumu kubwa ambalo tunalifanya. Kwa hiyo ninawaasa Watanzania wanapaswa kuwasikiliza wataalamu ili wajue ni zao gani wanatakiwa kupanda.
Miche mia ngapi? 226 jumuiya ya wazazi mkoa wa Njombe. Kwa maana yake maadhimisho haya yamekuwa kiaina yake. Nadhani tutakuwa tumevunja rekodi kwa Tanzania nzima.
Kwa majina naitwa Mr. Othman Tupa, nipo Buguruni jijini Dar es Salaam. Ndugu zangu wa Tanzania, Watanzania wenzangu, nimewaleteeni bidhaa kutoka katika nchi ya Uturuki na bidhaa hii ni Honeymoon. Honeymoon ni asali ya kifalme kutoka katika nchi ya Uturuki. Kazi kubwa ya asali hii ni kuamsha hisia na kuleta hamu na ladha ya tendo la ndoa, lakini pia vile vile inawezekana kwa wanamume ambao wanawahi kumaliza katika tendo la ndoa, itakuchelewesha katika tendo la ndoa, lakini vile vile itakufanya uweze kurudia mara kwa mara tendo la ndoa. Na hii iwe umzee, uwe una sukari, uwe una pressure, utabaki na sukari yako, utabaki na presha yako, utabaki na uzee wako, kwa sababu ng'ombe hazeeki maini. Asali hii itakwenda kukurudishia heshima, lakini pia vile vile asali hii itakwenda kukutibia maradhi mbalimbali ikiwemo mingurumo ya tumbo, gesi, matatizo ya upataji wa choo, kutoa gesi tumboni, lakini pia vile vile asali hii itakwenda kutibia maradhi ya mgongo na kiuno ambayo hayatokani na accident ya aina yoyote katika mwili wako, ni maumivu tu yanajitokeza yenyewe. Lakini pia vile vile asali hii itakwenda kubalance mfumo wa upumuaji kwa mtu mwenye maradhi ya pressure. Itakwenda kukutibia pia vile vile kuibalance sukari yako kwa mtu anayesumbuliwa na maradhi ya sukari, na utajikuta unaweza kulidiriki tendo la ndoa bila tatizo la aina yoyote. Njoo tukupatie asali hii popote ulipo, tutakutumia asali hii ndani na nje ya Tanzania. Kwa jinsi ya kuipata asali hii, wasiliana nasi kupitia namba za simu. Wasiliana nami kupitia namba za simu 0752 005665, na namba hii unaweza pia kucheck katika status zetu, utakuwa promotion zaidi ya hii asali yetu. Lakini pia vile vile unaweza kunitafuta kwa namba ya Tigo 0652 005665. Popote ulipo tutakutumia asali hii kwa bei nafuu. Karibu sana uweze kujipatia bidhaa yetu kutoka katika nchi ya Uturuki.